Tuko na mwandishi wa habari lakini pia mtangazaji kutoka kituo cha Uplands FM. Bwana, mambo vipi ndugu yangu?
Poa, kwema.
Fresh, unyama ni mwingi.
Unyama ni mwingi kabisa jioni ya leo.
Au sio?
Yeah.
Kwa hiyo leo tunamalizia mwaka hapa Business.
Yeah, mara moja moja unapata nafasi ya kutoka.
Bwana, ukiwa ni moja ya watu muhimu sana katika tasnia ya filamu lakini pia ya mziki, kwa maana wewe ni mwandishi wa habari ambao unaweza kufanya kazi kwa namna moja ama nyingine. Leo tutakwenda kushuhudia uzinduzi wa filamu. Wewe hii kwako unaiona wapi katika tasnia ya filamu ndani ya mkoa wa Njombe?
Kwanza ni jambo kubwa. Unafahamu moja kati ya sehemu ambazo tunaweza tukapeleka mbele hususan mkoa wetu ni pamoja na kwenye masuala ya sanaa. Na Njombe kisanaa tulikuwa tunaonekana kama tuko chini, lakini wanavyokuja kuonekana vijana ambao wanafanya kazi kubwa kama hii, kunapaswa kuweza kupongeza. Kwa hiyo kwanza kabla yote mimi niwapongeze ambao wameweza kutukutanisha hapa leo hii kwa ajili ya uzinduzi wa filamu ya Kipaji, na nadhani litakuwa ni jambo kubwa. Kwa hiyo kwa sanaa ya mkoa wa Njombe ni kitu kikubwa zaidi.